Mtoro TV.
Samahani kidogo, tunamkatisha shekhe. Kuna taarifa hapa na mtu anataka kusilimu kuingia kwenye Uislamu. Kwa hiyo zoezi hili inabidi likatwe na nada kwa ufupi, ili tuweze kumruhusu ndugu yetu ambaye anatamani kuingia kwenye Uislamu. Njoo hapa mbele ili uingie kwenye Uislamu. Njoo simame hapa mbele. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Lete kiti hapa. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. La ilaha illa Allah, Allahu akbar, Allahu
Allahu akbar walillahil hamdu.
akbar, alhamdu. Na kuna mama pia anataka kusilimu, naomba mwekee kiti naye hapo pembeni akae. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar,
Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar.
Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar.
Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar.
La ilaha illa Allah, Allahu akbar,
La ilaha illa Allah, Allahu akbar.
Allahu akbar, walillahil hamdu.
Allahu akbar walillahil hamdu.
Maneno haya tuliokuwa tukiyasema ni maneno yalosemwa na viumbe watatu: Nabii Ibrahim, Nabii Ismail na malaika Jibril. Tayafafanua baadaye, lakini kwanza ndugu zetu waingie katika Uislamu, alafu nitawaeleza kwa nini tunafanya takbira hizi anapotaka kuingia mtu katika Uislamu. Kwa kawaida kila inapoingia nusura au inapotaka kuingia nusura, takbira hizi ni vizuri zikasomwa. Mpe maiki baba kwanza, mwekee maiki ashike, mpe ashike mwenyewe, sogeza mdomoni, sogeza mdomoni. Unaitwa nani?
Mimi naitwa Emmanuel John.
Emmanuel John.
Ndio.
Kuna mtu amekulazimisha kuwa Muislamu?
Hapana.
Umeamua kwa hiari yako.
Nimeamua kwa hiari yangu mimi mwenyewe
Asante. Kuwa Muislamu utatamka maneno ambayo Bwana Yesu aliyatamka katika kitabu cha Yohana sura ya 17 mstari wa 3, lakini tutayatamka kwa lugha ya Kiarabu na kisha tutayatafsiri kwa lugha ya Kiswahili.
kwa Muislamu.
Kwa hiyo utanifuatisha nitakavyokuwa nikisema na ndio utakuwa unaingia katika Uislamu.
Ndio. Ndio.
Kwanza utaanza kwa kumlani sheitani, sema a'udhu,
Niseme a'udhu billahi mina shaitani rajim.
a'udhu billahi mina sheitani rajim. Maneno hayo umesema najilinda na sheitani aliyelaaniwa. Sema bismi
Bismi llahi rahmani rahim.
lahi rahmani rahim. Ashhadu
Ashhadu
an la ilaha illa Allahu wa ashhadu
an la ilaha illa lahu wa ashhadu anna
anna Muhammadan Rasulullahi.
Muhammad Rasulullahi.
Sema nakiri kwa moyo
Nakiri kwa moyo
na kutamka kwa ulimi,
na kutamka kwa ulimi, hapana mola
hapana mola apasaye kuabudiwa kwa haki isipokuwa Mungu mmoja tu,
apasaye kuabudiwa kwa haki isipokuwa Mungu mmoja tu,
na nakiri ya kwamba
na nakiri ya kwamba Muhammad
Muhammadi ni mjumbe wa Mwenyezi Mungu
ni mjumbe wa Mwenyezi Mungu
na mtume wake na ni mja wake.
na mtume wake na ni mja wake.
Kwa maneno hayo tayari umeshakuwa Muislamu, hakuna ziada. Karibu sana katika Uislamu. Naomba urudie kutaja jina lako kabla hujawa Muislamu. Ulikuwa unaitwa nani?
Naitwa Emmanuel John.
Bwana Emmanuel John. Kabla ya kuwa Muislamu ulikuwa mtu wa dini gani?
Nilikuwa Mkristo.
Mkristo wa Roman Catholic. Asante, karibu sana. Na sio lazima, ni hiari, sheria haikubani.
Ndio.
Maana watu wasijue akasema ukiwa Muislamu lazima ubadili dini, jina. Sheria haijasema hivyo. Unaweza kubaki na jina lako hilo la Emmanuel John na ukabaki kuwa Muislamu, ila kuondoa utata na kukufanya watu wakutambue kwa jina la imani yako mpya, ni vizuri kubadili jina. Kwa hiyo una hiari, uko tayari, unataka kubadili jina?
Ndio.
Asante. Unapenda tukutambue kwa jina lako jipya lipi ambalo utalitumia katika imani yako mpya? Unatamani jina gani?
Ndio, mimi natamani unipachike wewe mwenyewe na kuruhusu.
Mimi natamani uitwe Ismail.
Ismail.
Naam, kwa sababu ni jina katika majina ya watoto wangu, kwa hiyo nitakuwa nakukumbuka sana. Lakini ni moja kati ya manabii ambao wamepitia makubwa na wana historia ndefu.
Ndiyo.
Kwa hiyo natamani uitwe Ismail, jina zuri, mimi nimelipenda, lakini usipolipenda nitachagua jingine.
Nalipenda moja kwa moja kwa sababu nilikuruhusu wewe unipachike jina.
Basi, asante. Kwa hiyo ndugu yangu atakuwa anaitwa Bwana Ismail John. John, eh? Baba ni John.
Ni John.
Ismail John ameingia leo katika Uislamu, walilahi alhamdu, amejiunga nasi. Haya, mpatie hiyo microphone mama pale, naye tumuingize katika Uislamu.
Asante.
Mama, kuna mtu amekulazimisha kuwa Muislamu?
Hapana.
Umekhiari mwenyewe.
Ndiyo.
Haya, utanifuatisha maneno nitakayokuwa nikiyatamka na hivyo ndio kuwa Muislamu. Lakini kabla ningeomba nijue unaitwa nani kabla sijakusilimisha. Unaitwa nani?
Naitwa Margaret Leonard.
Anaitwa Margaret Leonard. Karibu sana, nifuatishe nitakavyokuwa nikitamka. Sema a'udhu
Audhu billahi
billahi mina shaitani rajim, bismi lahi rahmani rahim,
mina shaitani rajim. Bismi lahi rahmani rahim.
ashhadu
Ashhadu
alla ilaha illa Allahu wa ashhadu anna Muhammadan Rasulullahi.
ala ilaha illa lahu wa ashhadu anna Muhammada Rasulullahi.
Sema nakiri kwa moyo
Nakiri kwa moyo
na kubainisha kwa ulimi
na kubainisha kwa ulimi ya kwamba
ya kwamba hapana Mungu
hapana Mungu
anayepaswa kuabudiwa kwa haki ila Mungu mmoja tu, na ninakiri ya kwamba Muhammadi ni mjumbe wa Mwenyezi Mungu na ni mtume wa Mwenyezi Mungu.
anayepaswa kuabudiwa kwa haki ila Mungu mmoja tu. Na nakiri ya kwamba Muhammad ni mjumbe wa Mwenyezi Mungu na ni mtume wa Mwenyezi Mungu.
Tayari umeshakuwa Muislamu. Karibu sana katika Uislamu. Kunja ngumi, kunja ngumi ndugu yangu, kohoa kidogo, tikisa kidogo, tumtukuze Mungu kwa tukio hili. Takbir! Bado. Takbir!
Allahu Akbar.
Takbir!
Allahu Akbar.
Ukisema takbir kwenye Biblia kule maana yake haleluya, ndo takbir, yani atukuzwe Mungu. Huku tunasema Allahu Akbar, tunasema Allahu Akbar, Mungu mkuu. Sio mkubwa, kubwa ina mwisho, kuu. Kuna tofauti ya kubwa na kuu. Mungu si mkubwa, Mungu ni mkuu. Kuu haina ziada, kubwa ina nyongeza, kubwa ina ndogo yake, kuu haina ziada. Mungu ni mkuu, Akbar ni kuu, Mungu mkuu, Allahu Akbar. Tumeelewana sasa? Aha. Haya, mama yangu, baada ya kuingia kwenye Uislamu unachagua kwanza, ulikuwa unasema unaita Margaret Leonard, unachagua jina gani katika Uislamu?
Leonard. Naomba unichagulie.
Wewe pia unataka nikuchagulie. Sasa mwanangu, nakupa jina watu watalipatia tabu kuliita, lakini natamani ili jina liwe jina lako. Utaitwa Balkis. Utaitwa nani?
Balkis.
Unaitwa Balkis. Anaitwa nani? Mwanangu anaitwa Balkis. Katika mabinti zangu mmoja anaitwa Balkis. Yaani majina yote ninayoyataja watoto wangu. Walila alhamdulillah na watoto 12 na nimetia nia wafike 25. Sasa mbona mnanicheka? Maskini na watoto wake, tajiri na mali yake. Nazaa mtoto mmoja, mi mvivu bwana, mi sio mvivu. Mi sio mvivu kabisa kwenye sekta hiyo. Ni kufyatua tu watoto na Mungu akiwaleta waje tu.
Jumuisha na mimi.
Na we mwanangu wa 13, huyu mwanangu mwingine wa 14, wale waliopita juzi watatu 17. Natisha sitishi, mkiwa wabishi shauri yenu. Kuna mtoto kazaliwa, Abedi alikuwa anamuita Star Anise. Jana mama Ismaili ananiambia Star Anise kazaliwa, uende ukamuone. Lakini nimebadili jina, haitwi Star Anise, anaitwa Ilham. Nimemuita Ilham, binti yangu mdogo anaitwa Ilham binti Sule, ana wiki 3 sasa hivi tangu kazaliwa, mashallah. Mungu anikuzie, aniwekee, lakini pia awalinde na ibilisi alilaaniwa, awape uhai mrefu wenye manufaa. Haya, nilikuwa napokea wahai, mniwie radhi eh. Inawezekana maneno yenyewe mlikuwa mnasikia kwenye mic, maana unaye sauti ndogo ana. Kuna mama yetu yule pale, yeye anasema kama hivi ndivyo ninavyosema ndivyo, na wewe utasema ndivyo, kama sivyo nimepewa wahai vibaya utaniambia. Yeye alikuwa Muislamu, alikuwa Mkristo akasilimu, alafu katikati Mungu akamtihani kwa maradhi. Upande wa familia yake wakamrudisha kanisani, akawa Mkristo, akatibiwa, akapona. Sasa anataka kujua yeye bado Muislamu au yeye bado Mkristo. Ndivyo hivyo, ndio hivyo. Kwa sababu ulikuwa Mkristo ukasilimu, halafu baada ya kusilimu ukarudi kwenye Ukristo, kwa maana ulirudi kanisani ukabatizwa upya, wewe sasa ni Mkristo, na ukitaka kuwa Muislamu utalazimika kutamka shahada upya. Lakini nikusihi jambo, ufanye maamuzi haya ya mwisho. Ukiamua kubaki kuwa Muislamu kwa gharama yoyote, usikubali tena kutoka. Iwe uko maututi, uandike kabisa wasia kwamba mimi hata nikikaribia kufa, chonde chonde mniache nife katika Uislamu. Ukiona familia yako hilo haliwezi na wewe pia huliwezi, bora usimjaribu Mungu kurudi kwenye Uislamu, kwa sababu watu wanatakiwa waulilie Uislamu, sio Uislamu watafute watu. Watu wanatakiwa wautafute Uislamu, sio watu Uislamu watafute watu. Kwa ukitaka kufanya maamuzi ya kusilimu, ufanye maamuzi yasiyobadilika. Japo nimesikia wazazi wako nao wameshasilimu tena, au bado Wakristo?
Ni kwamba nilikuwa Muislamu, nilizaliwa katika dini ya Kiislamu.
Mpe maiki.
Mi wazazi wangu wote tumezaliwa katika dini ya Kiislamu, lakini baada ya kuolewa katika maisha kuna changamoto, nikawa nimepata kitu kama vipande majini, nikarushiwa, nimeteseka kwa muda wa miaka 7. Ikabidi sasa niamriwe tu na ndugu kwenda kusali. Ndio nikawa nasali. Sasa ndio nilikuwa nauliza, je, inakubalika nisilimu tena?
Kwa hiyo umezaliwa kwenye Uislamu, baadaye ukaenda kanisani kusali. Wakati unasali kanisani ulibatizwa?
Nilibatizwa.
Kama ulibatizwa lazima urudi kwenye Uislamu kwa kutamka upya shahada. Kama ungekuwa unaenda tu unashiriki lakini hujabatizwa, basi ungebaki na Uislamu wako. Lakini madhali umekwenda na ulibatizwa, wewe ni Mkristo, unatakiwa urudi katika Uislamu kama unaupenda. Kwa hiyo unasemaje? Unataka kusilimu na umefanya maamuzi na hutabadilisha maamuzi baada ya hapa, uko tayari?
Niko tayari.
Haya, nifuatishe nitakavyokuwa nikisema. Sema a'udhu billahi mina shaitani rajim, bismi lahi rahmani rahim, ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu
Audhu billahi minna shaitani rajim. Bismillahi rahmani rahim. Ashhadu alla ilaha illallah wa ashhadu anna Muhammadan rasulullah.
anna Muhammadan rasulullahi. Nakiri kwa moyo na kutamka kwa ulimi, hapana mola anayepasa kuabudiwa kwa haki isipokuwa Mwenyezi Mungu mmoja tu.
Nakiri kwa moyo na kutamka kwa ulimi, hapana mola anayepasa kuabudiwa kwa haki isipokuwa Mwenyezi Mungu mmoja tu.
Nakiri kwa moyo
Nakiri kwa moyo
na kubaini kwa ulimi
na kubaini kwa ulimi ya kwamba
ya kwamba hapana mola apasaye kuabudiwa kwa haki
hapana mola apasaye kuabudiwa kwa haki isipokuwa
isipokuwa Mungu ni mmoja tu.
Mungu ni mmoja tu.
Nakiri ya kwamba Muhammadi ni mjumbe wa Mungu na ni mtume wa Mwenyezi Mungu.
Nakiri ya kwamba Muhammad ni mjumbe wa Mungu na ni mtume wa Mwenyezi Mungu.
Basi umeshakuwa Muislamu. Ulibadili jina?
Ndiyo.
Ulibadili jina baada ya kubatizwa?
Ndiyo.
Ulibadili jina. Haya, unabaki unataka jina lipi? Jina lako la Kikristo ulobatizwa nalo upya ni jina gani?
Jina langu nilikuwa naitwa jina la Esther Ismail.
Esther Ismail. Sasa unachagua jina gani?
Jina langu nalirudia lile lile la zamani, naitwa Latifa Ismail.
Allahu Akbar. Nasikia hilo jina lenyewe mpaka nasikia moyo umepiga radi. Latif. Jina la Mwenyezi Mungu hilo unajua? Latifa, Latifu, mpole. Jina la Mungu hilo. Sasa nikwambie jambo. Sasa hivi ukipata tatizo lolote litamke sana hilo jina, ya Latif, ya Latif. Ndiyo tafsiri yake. Mungu atakunusuru na mabalaa na matatizo. Usilie mamangu, Mwenyezi Mungu amekusamehe. Madhali umerudi ndani ya Ramadhani, anza kufunga. Mwenyezi Mungu akupe msamaha, asikutihani tena katika maisha yako mpaka ukatoka katika Uislamu kwa dhiki, tabu na matatizo. Na inshallah Mwenyezi Mungu atakulinda, utakuwa miongoni mwa waliofanikiwa. Usijali ndugu zangu, mama analia, anakumbuka mengi, anajua yeye na Mola wake wamekoseana nini. Chozi lake halitadondoka bure, ila Mungu atafungua msamaha kwake. Na kwa kuwa Mwenyezi Mungu amejitambulisha kwa jina la mfano wa jina yake, Mwenyezi Mungu ni Latif, Mwenyezi Mungu ni mpole, basi atamsamehe katika kila alilokosea. Tuseme amin, tuseme amin, tuseme amin, tuseme amin.
Tusome Ikhlasi tatu, tuwaombee dua wote hawa walioingia katika Uislamu leo. Mungu asiwatie misukosuko ya kuwatoa katika dini yao. Tusome kul huwallahu tatu. A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Qul huwallahu ahad, Allahu samad, lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Bismillahir rahmanir rahim. Qul huwallahu ahad, wallahu samad, lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Bismillahir rahmanir rahim. Qul huwallahu ahad, wallahu samad, lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Inshallah Mwenyezi Mungu kwa rehema zake na ukubwa wake awape ulinzi, awape ulinzi. Semeni amin. Awape ulinzi, awape kinga, awape imani, Awape subra kwenye matatizo mbalimbali, Na awafishe Waislamu, Awafufue Waislamu, Awatie peponi kwa rehema zake wakiwa Waislamu.
Amin. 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 Amin.
Inshallah, kama kuna mwingine anataka kusilimu, nafasi iko wazi. Sheikh Mungi, tuendelee na dua.
Hii ni Mtoro TV.